Lolote.
Hakuna kurudi nyuma.
Amen, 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 amen. Kwa kweli nafurahia sana na ninashukuru sana kwa sababu nina raha kubwa sana
Ndio.
Amen.
kuanzia wiki hadi kufika wiki hii.
Mm.
Hapa niko mbeleni kwa ajili ya kusaidika ambayo nilikuwa ninafanya kule nyuma na jinsi nilivyokuwa.
Ndio.
Kwa hiyo ninapenda mjaribu kunisikiliza kidogo.
Mm.
Mimi nyuma bado niko kijana.
Ndio.
Mimi nilikuwa mkorofi.
Mm.
Na kwa kweli nilikuwa mkorofi. Ila mtu akiniangalia mwili ulikuwa hujai hata mikononi.
Ndio.
Lakini nilikuwa mkorofi sana.
Mm.
Kwa sababu kulikuwa na rafiki yangu mmoja alikuwa na jamii naye kamwili kalikuwa kanalingana na kwangu hivi.
Mm.
Hatukapendana sana.
Mm.
Kwa hiyo bana, tulikuwa tukienda kucheza mpira
Mm.
lazima mtoke kule, lazima mpigane.
Ndio.
Lakini mkipigana hamna kukimbia. Ukikimbia na kufuata nyumbani, zinafika zinapigwa.
Mm.
Kwa hiyo bana, kwa njia ile nilikuwa korofi sana na nilikuwa jasiri sana. Alinipa ujasiri mkubwa sana.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo wenyewe hata walikuwa ni watu wangapi, hata wakiwa ni watu 10, anakwambia nyinyi mko watu wawili, hamna kukimbia. Na lazima mpigane wakimbie.
Mm.
Kwa hiyo kwamba mtafanyaje ili wakimbie.
Mm.
Ukikimbia tu jua kwamba kule nyumbani lazima itakuwepo vita.
Mm.
Kwa hiyo tuliendana sana, tukafanya hiyo kupigana, tukapambana sana na huyo mwenzangu. Kwa hiyo nyumbani wakafikia wakajua hayo taarifa ambazo tulikuwa tunazitoa hizo. Mbona umekuwa hivyo bana, sasa hivi unataka kuwa jambazi? Nikamwambia bana, mimi sio jambazi, ila unajua tulikuwa tunajifunza mambo ya ngumi. Kwa hiyo nilikuwa hata nikiona hata mtu amejaje, nilikuwa najua kwamba huyu ni mjasti vipi.
Eh. Mm. Mm.
Kwa hiyo hata kunipiga moja nilikuwa nikianguka, hujanipiga.
Ndio. Ndio. Ndio, ni kweli kabisa.
Ulikuwa hujanipiga hiyo.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo jinsi hiyo ilienda nyumbani wakanikataza.
Mm.
Wakasema kwa nini uendelee kufanya hivyo? Nikajifikiria, mbona wakubwa wameniambia hivi hivi, nikiendelea nitakuwaje?
Mm.
Basi yule jamaa nikatafuta nyenzo ili za kumwacha ili tuachane.
Mm.
Basi akasema huyu mbona jamaa ameendelea, anataka kuniacha huyu.
Mm.
Mwenzangu hakukata tamaa, akaendelea. Alipoendelea siku ya siku, sasa hivi amekuwa jasiri sana, hadi akaendelea akafika kupambana na baba yake.
Mm. Mm.
Akasema unaona, nyumbani wakaniambia umeona, kwana ungeendelea ungekuwa wewe utakamatwa wewe, nyinyi mtakuwa majambazi nyinyi.
Mm. Mm. Mm.
Basi siku ya siku jamaa, kulikuwa na jamaa kule sokoni, akafika, kwa sababu gani nisiuze bwana? Nasema kwamba leo hakuna kuuza nyama. Yule rafiki yangu alikuwa anaitwa Dennis.
Mm.
Hakuna kuuza nyama. Jamaa anafikiri ni utani. Tena ukibishi tu mtu akija ukimpimia tu unapata.
Mm.
Kweli mtu alikuja. Akapata mkongoto, chukua.
Mm.
Basi jamaa akaenda kumripoti. Hapo hapo tu polisi akaja. Polisi alikuwa bado hajakaa nani makini.
Mm.
Anayo chukua. Chukua. Basi ikabidi apige simu. Akapiga simu ya kwamba bana huku kuna jambazi.
Mm.
Amekuja kituoni. Alipokuja kituoni jamaa akakimbia.
Mm.
Alipokimbia siku hiyo simu ikapigwa wilayani ya kwamba bana kuna jambazi yuko huko anatisha sana. Amekataza hata watu kuuza nyama hapa.
Mm.
Basi kipia siku hiyo wakaja watu kutoka wilayani FFU usiku. Na alikuwa anajua pale mazingira alipokuwa anaishi.
Mm.
Sasa bado wako pale wanazunguka zunguka, wakamkamata yule ndugu yake. Walipomkamata wakapiga, walikuwa ni watu wa kuvunja. Ndio watu wakasema kwamba hamna, sio huyu bana.
Mm.
Unaona?
Mm.
Basi nikakumbuka kitu kimoja. Kwanza nikashukuru wazazi kuniepusha mapema, kwa sababu na mimi ningefikia
Amen.
Mm.
kipindi kile, labda ningefikia kipindi kama hicho.
Mm.
Basi sikuendelea kuacha ukorofi. Hapo nikaanza kupata ibada ibada kidogo, nikaona naye hazikutosha.
Mm.
Basi nikaendelea nikaoa.
Mm.
Nilipooa ukorofi haukubakia pale pale. Mimi bana nilikuwa nikipiga hata mwanamke hapo, nisema kwamba nipige mkono tu. Yaani nikimgusa mkono tu lazima damu itoke.
Mm. Mm.
Lakini nikaona mbona Ninavyoenenda sio vizuri.
Mm.
Basi nikawa naendelea kusali, lakini bado naendelea kufanya mambo kama hayo tu.
Mm.
Kaona ni kawaida. Lakini nilipofikia mwisho, niliposikia hizi ibada na kuanza kusali hii, siku moja nilimwambia mwanamke ya kwamba sasa mimi sitapiga tena.
Mm. Mm.
Imekuwa ni marufuku, sitapiga tena.
Amen.
Nilimwambia kwamba nikaapa kwamba nimeapa kabisa sitakupiga.
Mm.
Wewe uje usiku, uje saa ngapi?
Mm.
Kama umeshindwa kuheshimu kwa mdomo, basi sitakupiga tena.
Mm.
Kwa hiyo hivyo ninashukuru ndugu yangu.
Mm.
Mimi niliyotenda kwa nyuma ni mengi sana.
Ndio.
Ni mengi sana. Na ninashukuru ibada hii imenibadilisha.
Mm.
Mimi nimesaidika kwa hilo, kwa kuwapa, na mpaka hivyo nimeanza ibada hii sijawahi kumgusa.
Ndio. Mm. Mm.
Mwanamke anakuja saa 3, anakuja saa ngapi?
Mm.
Anaambia nimeenda ibada saa 8, anatoka saa 8, ninamuona hivyo hivyo.
Mm.
Kwa hiyo kwa njia hiyo ninasema ya kwamba ninasaidika sana na nimeshasaidika sana.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo namshukuru sana Mungu, aendelee kunilinda na aendelee kunifundisha niwe mtu mwema, nisije nikarudi nyuma, na sitarudi nyuma, nitasonga mbele.
Mm. Ndio. Ndio.
Bwana apewe sifa.
Amen.